Baadhi ya wanaume mliooa, acheni kuwacharazia mbovu wake zenu kwa mawala zenu. Eti mke wangu apendezi, mke wangu ang'ai, mke wangu anukii. Ushawahi kumnunulia dela zuri akakataa kuvaa? Ushawahi kumnunulia mafuta mazuri akakataa kupaka? Ushawahi kumnunulia perfume akakataa kujipulizia? Ushawahi kumtoa uti akakataa kwenda? Huyo awala unaomtunza wewe, kumbuka hiyo sio mali yako. Hiyo ni mali ya wenzio. Sasa kumbuka kutunza cha kwako kwanza ndo utunze mali ya mwenzio. Cha kwako umekiweka ndani kinaoza, cha nje unaanza kukipendezesha, kinakuhusu. Yule si umemuoa mwenyewe kwa makubaliano yenu na shehe kati ya ubani. Ndugu yangu, acha kupendezesha cha mtu, pendezesha chako. Awala akikomba 50,000 ya kusuka unampa nginja nginja kama talaka mke mwenza. Lakini mkeo ndani akikomba hiyo 5,000 tu, tena si 5,000, 2,000 tu. Mume wangu naomba shilingi 2,000 nikasuke tano kichwa, utasikia hali ngumu. Sijui mvua imenyesha kwenye nguo, sijui mvua imenyeshea wapi, sijui mvua imetokea wapi. Acheni ubabaifu na roho dhaifu kama hivyo. Acheni kuwatangazia mbovu wake zenu. Ukiona mkeo hajapendeza, jaribu kumpendezesha wewe mwenyewe, akadange ndo apate hela kupendeza. Ukiondoka unamwachia shilingi 5,000. 5,000 yeye watoto hawajaenda shule, 5,000 yeye hajapika asubuhi, 5,000 yeye hajapika mchana, 5,000 yeye hajapika usiku. Kwa wewe kuweza. Unajua sisi wanaume wanawake tunaumiza kichwa kuliko nyinyi wanaume. Unakuja kujikuta mchana hatuli, asubuhi hatuli, tunakuja kula usiku pamoja na nyinyi wanaume. Tunawapikia nyinyi wanaume zetu, mkija mnajua sisi mchana tumekula, kumbe tumepika usiku tuje kula wote. Lakini nyinyi wanaume ndo hamna fadhila, hamna shukurani, hamna nini. Mkienda huko kwa wanaume wanawake zenu, mguu Maka mguu Madina, mnaanza sasa mke wangu anokii, mke wangu anogi. Mpendezeshe mkeo kwanza, acheni maneno babaifu kama hayo. Ndio maana sasa hivi wanawake hatusheki na kima, unachotaka tunahitaji. Kwa sababu nyinyi tunazidi kuwapenda, lakini ndo hamupendeki kama gonjwa la ngono.